Serikali imeingia mkataba na mfuko wa hifadhi ya jamii wa NSSF wa kuwakopesha pikipiki madereva wa pikipiki maarufu kama bodaboda ili kuwawezesha kujikwamua kiuchumi, ikiwa ni utekelezaji wa ahadi ya Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli wakati wa kampeni. Tujiunge na mwandishi wetu Jimmy Mengele.
Akiongea kwenye mkutano wa madereva wa pikipiki na baadhi ya wafanyabiashara wadogo wadogo mkoani Morogoro, mkurugenzi wa Baraza la Uwezeshaji kutoka Ofisi ya Waziri Mkuu Edwin Christant amesema kuwa katika kuhakikisha serikali ya awamu ya tano inakuwa rafiki na madereva hao kama alivyokuwa akiahidi rais wakati wa kampeni zake, serikali imesaini mkataba wa kuwakopesha pikipiki madereva hao kwa mkopo wa riba nafuu ili kuwawezesha kujikimu kiuchumi.
Tumesaini mkataba na shirika la hifadhi ya jamii NSSF kwa ajili ya kuwawezesha vijana wanaoendesha vyombo vya usafiri vya matairi mawili au matatu almaarufu kama ya. Kwa hiyo tumesaini mkataba maalum na NSSF, na huo mkataba ndio ambao nimekuja kuwajulisha.
Kwa nini tumeamua kwenda kwa hawa bodaboda? Kama mnavyokumbuka, serikali ya awamu ya tano ilipoingia madarakani, kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi imesema kwamba itakuwa tayari kuwawezesha wajasiriamali. Sasa sisi kama taasisi ya kiserikali tumeitikia huo wito na kuona namna gani ambavyo tunaweza tukawawezesha hawa bodaboda kupitia kwenye SACCOS.
Nao baadhi ya madereva wa bodaboda wamesema fursa hiyo iliyotolewa na serikali kushirikiana na NSSF itasaidia vijana wengi kujiajiri wenyewe, ambao mradi huo utapoanza utapunguza kwa kiasi kikubwa changamoto za ajira ya bodaboda ambao mahitaji yake yamefikia zaidi ya pikipiki 3,000 kwa manispaa ya Morogoro.
Bodaboda wengi hawana elimu ya jinsi ya uendeshaji wa barabarani ya kutumia chombo chao cha moto. Na ndio maana hivi katikati hivi karibuni tumekiomba chuo cha ufundi cha mafunzo ya udereva wa usalama barabarani kimekuja, tuko nacho hapa, tuna wiki ya tatu.
Vijana wengi wanaendesha pikipiki ambazo sio zao. Sasa fursa hii sisi kama bodaboda tumefurahia sana, ili tuweze kumiliki pikipiki zetu wenyewe badala ya pikipiki za matajiri.
Bodaboda anaingia mkataba na tajiri, anatakiwa amlipe miezi 12, sasa na shilingi 3,600,000.
Nikiripoti kutoka Morogoro ni Jimmy Mengele wa Channel 10.